Hatuna shida na wale wanaotumia uchawi kwa Biblia. Akiwa mtu anatumia uchawi kwa Biblia, sehemu yake ni katika liwe ziwa la moto. Kwanza Waislamu ndio nisaidie na Qur'ani. Nataka kufafanua mambo hapa. Washehe wasisome andiko kimusikiti kimusikiti, someni andiko mkiomba Roho awaeleweshe.
Sawa, ngapi?
Nisaidie na kitabu cha kwanza, ni Allah ndiye aliyehusika hata kuteremsha uchawi. Nisaidie na kitabu cha Qur'ani 2:102.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tumebahatika kumpata Bahati Madochi, yule ambaye tulimuona Mwalimu Ndacha ameposti kama mwanafunzi wake. Tukaona pale kuna bango kwamba huyu ni mwanafunzi wa Mwalimu Ndacha, watakutana na mwanafunzi wa Mwalimu Mazinge anaitwa Saidi Saidi. Mmoja ya vijana ambao wapo vizuri sana, wanahubiri dini ya Kiislamu wakionyesha makosa mengi sana ambayo yapo kwenye Ukristo. Nimeona ni kijana ambaye anachangamsha hasa watu wale ambao wanapenda kujifunza kuhusiana na dini, waujue Uislamu vizuri na wayajue yale ambayo mapungufu yapo kwenye Ukristo, na akiwa anawashuhudia waende kwenye Uislamu. Lakini tunaye jamaa yetu, naye kijana mwenzetu anaitwa Bahati. Huyu naye ni mhubiri ambaye amekuwa akihubiri kuhusiana na Ukristo, naye amekuwa akionyesha mambo kadhaa kwamba kuna defects au mapungufu kwenye Uislamu, na hawa sasa wanatamani wakutane wafanye mdahalo ili kupitia huo mdahalo watu wengine wajifunze, aidha wakubali kuwa Wakristo au wakubali kuwa Waislamu. Nikasema tuongee kidogo, kweli anajua lolote kuhusiana na Ukristo, basi anajua lolote kuhusiana na Uislamu, yale atakayoyaongea ni yeye naye kidogo hata basi ameyasoma. Karibu sana ndugu yangu, kwanza nikusalimie, wasalimie watazamaji wetu.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Natumia fursa hii kuwasalimu ndugu zangu katika imani wa Kristo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ipate kuwa pamoja nanyi. Mimi naitwa Bahati Mardoshe, ndiyo jina langu, na sasa hivi nakutana na Simulizi kwa ajili ya kuhojiana naye kwa masuala ya imani.
Sawa kabisa, tunaelekea kwenye mdahalo. Nafikiri umesema itakuwa ni siku ya tarehe 18 na tarehe 19 kama sijakosea, utafanyika wewe pamoja na Saidi huyu. Na kubwa ambalo mimi nimeliona kwako, kwanza ni kama sijui niite una chuki na Uislamu au huupendi Uislamu au huujui Uislamu. Katika hayo matatu lipi ni sahihi?
Mimi sina chuki na Waislamu kabisa, maana katika kibinadamu tuko wa ndugu, na mimi sina shida na Waislamu ila mimi nina shida na Uislamu.
Ndio. Okay.
Mimi sina shida na Waislamu, ili nina shida na Uislamu, ndiyo shida yangu hiyo kwa Waislamu.
Okay. Tatizo lako nini unaloliona kwenye dini ya Kiislamu? Na kwanza umefuatilia kwanza midahalo ambayo huwa inaendelea hapa Afrika Mashariki, kama huko Kongo, hapa Tanzania, huko Kenya, huko Uganda, midahalo inafanyika kuhusiana na hizi dini mbili. Umejaribu kufuatilia, labda kuna walimu kadhaa umewajua katika dini zote mbili hizi unaowafuatilia?
Nimefuatilia sana walimu kabisa katika hiyo Extra Africa kama vile unavyosema, na mwalimu ambaye nafuatiliaga sana kwa upande wa Ukristo ni Mwalimu Ndacha.
Yeah. Okay.
Ndiye ninayemfuatilia sana kabisa, ni mwalimu ambaye ikiwa kwa Waislamu kabisa anafundisha vizuri, na hata tulikuwa tukiongea naye wakati alipofika Kongo akaniambia Mungu atasaidia, kesho ndakuwa kama yeye kwa kufikishia Waislamu ujumbe.
Yeah. Sawa sawa.
Haya.
Sawa. Sasa pamoja na hayo, nini ambacho hasa kilikufanya wewe uone kwamba na wewe sasa una haja ya kusimama na kuwahubiria Waislamu watoke kwenye Uislamu? Ingalikuwa hao Waislamu wenyewe, kwa mfano wa huyo huyo unaenda kukutana naye, anakuonyesha mapungufu mengi sana ambayo yapo ndani ya Ukristo.
Kitu ambacho kilinifanya mimi niende kwa Waislamu, kwa sababu niliposoma katika kitabu cha Qur'ani 1971, Qur'ani inasema wala hakuna yeyote katika ninyi atakayefikia ila ni wenye kuifikia hiyo Jehanamu.
Ndio.
Wakati niliposoma katika iko kitabu cha Qur'ani, nikaona kwa mujibu wa Qur'ani Waislamu wote wasipomwamini Yesu wataenda motoni. Sasa mimi Qur'ani 1971.
Hiyo ni Qur'ani ngapi? Ngoja nisome, hii ni surati Maryam 71. Inasema wala hapana yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo, ila ni mwenye kuifikia hiyo ni hukumu ya Mola wako mlezi ambayo lazima itimizwe.
Kabisa ndio Qur'ani inasema hivyo. Mimi na Qur'ani yangu hapa ambayo ninayo inasema wala hakuna yote atakayeifikia ila ni wenye kuifikia hiyo Jehanamu.
Ndio. Ndio.
Hapa ni Allah anasema kupitia Muhammad, yani Waislamu wote wasipomwamini Yesu Watakwenda Jehanamu.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati nilipopinganisha hayo,
Ngoja kwanza turekebishe hapo maneno. Waislamu wote wasipomwamini Yesu au Waislamu wote wataifikia Jehanamu?
Waislamu wote wasipomwamini Yesu wataifikia Jehanamu, kwa sababu katika dini ya Uislamu haiko dini ya kweli, na Allah hajawahi sema kwa kinywa chake ati dini ya Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Okay.
Hiyo ni maneno ya Muhammad, wala si maneno ya Allah.
Okay. Turudi basi kwenye hili andiko la Surati Mariam 70 na ngapi umeniambia?
1971.
71. Hili unaamini amelisema Mwenyezi Mungu kwamba Waislamu wataifikia Jehanamu?
Kama amwamini Yesu, kwa sababu ukisoma kwenye Biblia katika kitabu cha Yohana 14:6 maandiko inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Afu nataka tu kukuuliza Yesu ni nani kwa mujibu wa kitabu cha Yohana?
Okay, Yesu ni mwana wa Mungu.
Kama vile unavyosikia kitabu cha Yohana 1, kitabu cha Yohana 14:6 maandiko nasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa mujibu wa andiko hilo Yesu ni nani? Ni kweli.
Ndio.
Kwa mujibu wa andiko hilo Yesu ni nani?
Ni njia,
Yaani ukifuata Yesu utakuwa na nini? Na kweli.
kweli,
Ukifuata Yesu utakuwa na usipomfuata Yesu hautakuwa na nani?
uzima na uzima.
Sasa Waislamu hawamfuate Yesu, ndio kwa sababu ninasema hawatapata uzima wa milele kama hawamwamini Yesu.
Sasa sawa. Umesema Uislamu si dini ya kweli kwa kuwa Allah hakusema, aliyesema ni Muhammad. Inawezekana vile vile Waislamu hawataenda Jehanamu kwa sababu aliyesema ni Muhammad.
Unasema aje?
Ni katika hiyo Qur'ani moja tulinayoisoma, hiyo hiyo inasema Uislamu ni dini ya kweli. Wewe unasema hayo maneno ni uongo, ameyasema Muhammad. Lakini ni hiyo hiyo Qur'ani iliyosema Waislamu wataenda Jehanamu, wataifikia Jehanamu.
Kabisa.
Yaani wote lazima wataifikia Jehanamu. Ni hiyo hiyo Qur'ani moja inasema. Inakuwaje maneno ya kwenye Qur'ani hayo naamini ni amesema Allah, hayo unasema ni ya Muhammad peke yake?
Kwa sababu nasema ni ya Muhammad.
Ndio.
Ukisoma katika kitabu cha Qur'ani 1:6, Qur'ani inasema Muhammad akonasema tuongoze katika njia iliyonyooka.
Ndio. Ndio.
Ndio Muhammad anasema tuongoze katika njia inayonyooka.
Si Mungu anaongea.
Tuongoze katika njia inayofanya aje?
Hiyo ni Qur'ani ngapi?
1:6.
Qur'ani 1:6. Ngoja nisome kabisa hiyo Qur'ani 1:6 nione, kwa sababu ninavyojua ni kwamba Mtume Muhammad haya maneno alikuwa anaambiwa sema, sio kwamba alikuwa anasema yeye. Sawa.
Haya.
Qur'ani 1:6 inasema tuongoze njia iliyonyooka. Maana yake kwa vile
Muhammad anasema wamuongoze nini?
njia iliyonyooka, okay.
Na Yesu ni nani?
Ni njia.
Tutafata mwenye kuongozewa njia wala tutafata mwenye njia?
Maana yake
Muhammad yeye angaliki naomba aongozewe njia, ila kwa Yesu yeye ni njia. Sasa mimi ndafuata mwenye kuongozewa njia, kwa sababu Muhammad hajui mahali atakapokwenda kwa mujibu tu wa hiyo Qur'ani. Ukisoma katika Qur'ani 46:9, soma hiyo.
46:9.
49:6.
49:6.
46:9.
Okay, sawa. 46 mstari wa 9 anasema,
Wa 9. 46:9.
sema mimi si kiroja miongoni mwa mitume, wala sijui nitakavyofanywa wala nyinyi.
Kabisa.
Mimi nafuata niliyofunuliwa tu kwa wahai, wala mimi si chochote ila ni mwonyaji mwenye kudhihirisha wazi.
Kabisa. Haya, yani Muhammad anasema katika kitabu cha Qur'ani yeye hajue vile atakavyofanywa.
Okay.
Yani hajui kama ataenda Jehanamu. Ila sasa tukisoma sasa, maana Muhammad anasema hajue atakavyofanywa, si ndio?
Ndio.
Sasa kama Muhammad hajui atakavyofanywa, tukisoma katika sio kitabu cha Qur'ani 19:71, Qur'ani inasema wala hakuna yeyote katika ninyi ila ni wenye kuifikia hiyo Jehanamu. Sasa Allah anasema ya kuwa hakuna yeyote atakayefikia ila ni wenye kuifikia hiyo Jehanamu, na Muhammad ajue atakalofanywa. Sasa ndafata mtu ambaye hajui atakalofanya. Ndio maana sitaki ndugu zangu wapotee katika imani ya Kiislamu. Nataka ndugu zangu waamini imani ya kweli ya Yesu Kristo, na ndio kwa sababu tunakutana na huyu kijana wa Kiislamu huyo Saidi.
Saidi.
Saidi anafuatiliaga sana Mazinge, na mimi ni mwanafunzi wa Ndacha kwa upande wa Uislamu kabisa, ni mwalimu ambaye nafuatiliaga sana.
Ndio.
Ndio kwa sababu nilitaka watu waelewe ukweli, wapate kuelewa kati ya imani ya Ukristo na imani ya Uislamu, ipi imani ya kweli. Waislamu wao hawana imani ya kweli.
Lakini katika hayo hayo masuala ya kutojua, tunaweza tukasema ni kujinyenyekeza zaidi Kwamba hajui. Tunaona hata Yesu naye anasema kuna mambo hajui. Hajui hata kama yeye anaweza akaamua wewe uende mbinguni. Kwa pale alipokuwa anasema nyinyi hamjui mnaloomba, yeye anasema hata yeye hiyo siku ya mwisho haijui ni lini.
Oh.
Yesu tu anasema hajui ni lini.
Unasema Yesu hajui.
Ni lini?
Yesu hajui.
Ni lini?
Yaani Yesu kuna mambo ambayo Yesu afanye nini?
Hajui, kama vile Mtume Muhammad anavyosema naye hajui.
Nisaidie na kitabu cha Yohane 14:9.
Yohana ngapi? Yohana 14:9. Sawa sawa. Yohana 14 mstari wa 9 anasema hivi: Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi, wewe usinijue Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba.
Kabisa. Ndio. 1:9.
1:9. Yohana 1
Ya Yohana 14:9.
14:9. 14:9 ndio Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi.
Soma kumi na ngapi hapo? 14, 14, 14 Yohana.
14:14. Sawa, mstari wa 14 anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Tukiomba Yesu lolote kwa jina lake atalifanya nini?
Atafanya, atatimiza.
Kama tukiomba neno lolote kwa jina la Yesu atalifanya. Hii maana Yesu ana uwezo wa kufanya kila.
Ana uwezo wa kufanya kila kitu.
Yesu hiyo mambo yote anajua. Yesu hakuna mambo hajui. Hakuna mambo ambayo Yesu hajui, kwa sababu tukimuomba neno lolote atalifanya nini? Atalifanya. Ila Muhammad anasema mimi sijui vile nitakavyofanywa. Ila Yesu anasema neno lolote tutakaloliomba kwa jina lake atafanya nini?
Lolote Atalifanya
Hii maana Yesu anajua mambo kabisa.
yote. Lakini alisema wanaotakiwa kuomba ni kina nani? Kwa sababu yeye Yesu mwenyewe anasema sikuja ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli peke yake. Kwa hiyo hata waliokuwa nawaambia hapa ni Waisraeli, si nyinyi.
Oh.
Sisi huku watu wa nchi za kawaida inatakiwa tumfuate Mtume Muhammad ambaye yeye alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima, kama vile Musa alivyokuwa kwa Waisraeli, kama vile Yoshua alivyokuwa kwa Waisraeli, kama vile hata Yohana Mbatizaji naye alikuwa kwa Waisraeli.
Kabisa.
Ndivyo ambavyo Yesu alikuwa kwa Waisraeli, lakini baadaye akaona Mungu sasa ule utukufu wake, ule ukombozi wake aupeleke ulimwengu mzima, akatuletea Mtume Muhammad ambaye ndiye anatakiwa tumfuate kwa sasa.
Aya, unasema Yesu alituma kwa wana wa Isra kwa mujibu wako.
Israeli. Ni andiko limeandikwa, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu.
Nikamatia andiko moja, nataka nikujibu.
Ndio.
Nisaidie na kitabu cha Yohana 17:3.
17:3. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe.
Soma 4, soma 2.
Anasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Yesu amepewa mamlaka juu ya wote
Watu hapa imeandikwa watu wote.
wenye
Haijamaliziwa, labda kwa Biblia nyingine.
soma tena.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Yesu amepewa mamlaka juu ya watu.
Wote.
Yesu anapewa mamlaka juu ya watu, uko mtu hauko mtu.
Wote. Ni mtu.
Na Yesu amepewa mamlaka juu ya watu ili awapee nini?
Watu wote. Awape uzima.
Yaani kila ambaye atakaye kuja kwa Yesu atapata nini?
Anapata uzima.
Ila ukisoma katika kitabu cha Qur'ani, unaweza tola Qur'ani hapo.
Ndio naweza nikakupa.
Nipatie kitabu cha Qur'ani 10:102.
Tutaenda huko kwenye Qur'ani 10:102.
Sababu mimi nataka kujibu.
Nataka turudi, ndio, nataka turudi hapo naposema mimi ni mwenye mwili au sio mwenye mwili. Sisi hapa tupo bahati nzuri, tupo mataifa tofauti, tutakuwa na maana nzuri sana.
Kabisa.
Ehe, wewe uko Mkongo, mimi Mtanzania. Rais akisema wa Kongo, vijana wote wenye miaka 18 kesho waje mjini.
Kabisa.
Unafikiria mimi kijana hapa ambaye nipo Mtanzania mwenye miaka 18 nitaenda mjini?
Oh, ndo hivyo unavyosema.
Navyosema hivyo nikimaanisha kwamba Yesu alikuwa anamaanisha wote wenye mwili, lakini ni wale wa Israeli ambao ndio alikuwa anawaambia.
Haya. Sasa haya.
Kama vile rais wa Kongo anaweza akasema wote, hakikisheni watu wote mnalipa kodi, hata watoto wadogo. Akawa amewaambia nyinyi, hajatuambia sisi, japokuwa wote tunaelewa lugha na tunajua aliyeongea ni rais, lakini tunajua huyo rais sio wa sisi, ni wa Kongo.
Niko na Qur'ani ya Ahmadiyya, hata imejulikana katika soko ya Kiislamu. Ukisoma katika kitabu cha Qur'ani 16, Qur'ani ya Ahmadiyya, Qur'ani inasema katika aya 16, mtu au watu wote wacha Mungu wanaitwa Israeli. Yaani Qur'ani najua ya kuwa Israeli si kabila tu, ila Israeli ni kila mtu ambaye anamcha Mungu.
Weka huo ufafanuzi vizuri. Unayo hapa? Kama hauna hiyo Qur'ani ya Ahmadiyya, nafikiri watazamaji wanaweza wakaonye.
Qur'ani tunayo Ahmadiyya, ila hatunayo hapa.
Sawa basi, utanipa hizo namba Ili wale watazamaji wataangalia ulichosema ni kweli, na mimi mwenyewe nitarudilia nitafute Qur'ani ya Ahmadiyya nione unachosema kama ni kweli.
Qur'ani acha ninukuu. Aya. Katika Qur'ani ya Ahmadiyya 16, Qur'ani inasema mtu, Qur'ani ya Ahmadiyya si Qur'ani ya Farsi.
Ndio. 16 ngapi? Sawa, 16 ngapi?
Qur'ani ya Ahmadiyya 16, 16 tu hapo, 16 utaiona hapo ukiwa na Qur'ani ya Ahmadiyya.
Sawa. Sawa.
Inasema mtu au watu wote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Ndio. Ndio.
Yaani Qur'ani inafahamu ya kuwa Israeli si kabila, ila Israeli ni kila mcha Mungu. Yaani kila mcha Mungu Yesu alikuja kwake kwa mjibu wa Qur'ani. Ndio kwa sababu sitaki ndugu zangu waendelee katika hiyo imani, nataka tuwatoe katika hiyo imani na walimu wangu, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1 maandiko inasema mambo yale uliyoyasikia kwangu uyakabidhi mbele ya watu wote. Paulo akonaambia Timotheo mambo yale yaliyoyasikia kwake ayakabidhi watu wote. Hii maana kuna mambo ambayo tunasikia kwa walimu wetu na sisi tunadaka hiyo jukumu ya kuwafikishia, kama vile mie nilisikia kwa mwalimu Ndacha kuhusiana na vile anavyofundisha Waislamu, nikamfuata, nikamsikiliza, tukawasiliana naye, tukakutana, nikamsikiliza sana kuhusiana na Uislamu, nikamfuata sana.
Ndio. Ndio.
Nilipoelewa ikabidi na mimi aniambie niende nikapelekee watu wote. Ndio maana uliona kwa paji yake anaandika mwanafunzi wa Mazinge na mwanafunzi wa Ndacha watakutanana. Hii maana nafahamu ya kuwa mimi ni mwanafunzi wake, nimeshasikia mambo yake, nimeshasikia elimu ambao anayo. Sasa ninataka sasa nikutane na vijana wengine ili tuone kama tutafanikiwa kutosha watu katika imani hiyo ya uongo ya Uislamu kabisa
Okay. Sawa, lakini hiyo Ukristo ambao unataka waitie watu, tumeona kitabu chenu kumbe kinafundisha watu wawe wachawi. Kuna Muislamu mmoja anaitwa Sheikh Muhoro, huyu ni shehe wangu, tunakutanaga mara nyingi, na siku moja alisimama akasema Biblia hiyo inafundisha uchawi.
kabisa.
Na shangawe mimi bado nahoji, natamani nijue zaidi, lakini nashangaa wewe kijana mwenzangu unayesema unafuatilia, najua vile vile kama unamfuatilia Mwalimu Ndacha maana yake unafuatilia na walimu wa Kiislamu.
Haya kabisa.
Wanasema Biblia ina uchawi, na wewe unataka eti leo umchukue kijana Saidi aje awe Mkristo afate Biblia ambayo inafundisha uchawi, wakati unajua kabisa kwamba mchawi haitakiwi hata aishi.
Aya, unajua kwanza niko hapa Tanzania, Dar es Salaam, na niko hapa na ushahidi wote.
Ndio. Ndio.
Kama kuna Muislamu yeyote Tanzania awe mwalimu yeyote, kama anaweza weza hoja ambazo ndazitoa, aniite tukutane naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naomba kwanza nijibu huyo shehe ambaye aliyesema ya kuwa Biblia inafundisha uchawi.
Na alitoa kwenye kitabu
Nataka kumjibia sasa hivi.
cha Biblia.
Una Biblia hapo?
Biblia ninayo.
Una Biblia hapo?
Ndio.
Nisaidie na kitabu cha Walawi 19:31.
Walawi 19:31.
Walawi 19:31.
Sawa sawa.
Walimu wanafundisha wasisome andiko kimusikiti kimusikiti. Wakisoma andiko kimusikiti kimusikiti hawataelewa. Wasome andiko na wakiongoziwa na Roho Takatifu. Kwa shangaza hata wajue maneno ya Roho kwa mujibu wa Qur'an. Nisomee hiyo.
Msiwaendee wenye pepo.
Nani ana nipatie mic.
Msiwaendee wenye pepo.
Qur'ani nani? Biblia inasema msiwaendee wenye.
Wenye pepo.
Hapo ni nani anazungumza?
Hapa manake ni Mungu anazungumza kupitia Musa.
Mungu. Mungu anazungumza kupitia Musa katika kitabu cha Walawi 19:31 anasema aje?
Nafikiri ni Yoshua, nafikiri ni Yoshua huyo, lakini sina uhakika kama ni Musa au ni Yoshua ndo anaambiwa.
Soma sasa. Soma hapo.
Msiwaendee wenye pepo wala wachawi.
Mungu wa Biblia anasema tusiwaendee wenye pepo wala ni Biblia wala si Biblia.
Wachawi. Ni Biblia.
Hapo Biblia inapinga au inaitika?
Kwa hapa inakataa.
Inakataa.
Ndio.
Afu shehe atasema ya kuwa Biblia inafundisha uchawi kwa andiko. Waislamu wanaposoma maandiko hawafahamu muktadha wa andiko. Ukisoma katika Biblia, Biblia haijaunga wachawi mkono na Biblia haijafundisha uchawi. Nisaidie na kitabu cha Ufunuo 21:8.
21:8. Ufunuo
21:8.
21:8 anasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Nipatie mic. Biblia inasema wazinzi, inasema waabuduo sanamu, wachawi, sehemu yao ni katika ziwa la nini?
Ndio. Ndio. La moto.
Sehemu yao ni katika ziwa la nani?
La moto.
Biblia inaruhusu hapo uchawi na nani? Inafanyaje?
Inakataa kwa sababu inakwambia kwamba ukiwa mchawi unaenda kuchomwa kwenye ziwa la moto.
Hapo yani Biblia hayaruhusu nini?
Uchawi.
Biblia haijaruhusu nini?
Uchawi.
Sasa wanaposoma andiko kimusikiti kimusikiti, wapo watapotea. Na anasoma kitabu cha Ezekieli. Nimeshamfuatilia kwa mitandao huyo shehe, amesoma katika kitabu cha Ezekieli 5 akisema ati ya kwamba Biblia inafundisha uchawi. Biblia haijawahi fundisha, na anafahamu aje sasa ya kwa Biblia inafundisha uchawi. Amesoma katika kitabu cha Ezekieli, sijue toa, sijue nywele, toa nywele, sijue ya nini na nini. Anasema hapo Biblia inafundisha kwa muktadha wa andiko gani? Hii maana yeye ni mchawi, ndio maana anajua kuwa nywele inatumika kwa uchawi, lakini si hatufahamu hii alijuaje ya kuwa nywele inatumika kwa uchawi? Itaonekana ya kuwa yeye pia ni mchawi.
Kwani ile Ezekieli haijasema vile vitu viende kutumika katika uchawi?
Haijasema hivyo, na kama vinasema hivyo, Mungu anasema sehemu, yani kwa Biblia, unanisikiliza simulizi?
Ndiyo.
Kwa Biblia ukitumia uchawi kwa mujibu wa Biblia, sehemu yako ni katika ziwa la nini?
La moto.
Sisi hatuna shida na wale wanaotumia uchawi kwa Biblia. Akiwa mtu anatumia uchawi kwa Biblia, sehemu yake ni katika liwe ziwa la moto. Kwanza Waislamu ndio nisaidie na Qur'ani. Nataka kufafanua mambo hapa. Washehe wasisome andiko kimusikiti kimusikiti, someni andiko mkiomba Roho awaeleweshe.
Sawa.
Nisaidie na kitabu cha kwanza, ni Allah ndiye aliyehusika hata kuteremsha uchawi. Nisaidie na kitabu cha Qur'ani 2:102.
2:102.
Ni kitabu ambacho kinachofundisha uchawi ni Qur'ani.
Okay.
Si kitabu kingine ambacho kinafundisha uchawi.
Okay.
Tena ni Allah ndiye aliyehusika kuteremsha uchawi. 2:102 Qur'ani.
Na wakafuata yale waliozua mashetani kuuzulia ufalme wa Suleimani.
Kabisa.
Na wala Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru.
Shuka hapo.
Wakiwafundisha watu uchawi Na yaliyoteremshwa kwa malaika wawili, Haruta na Maruta, katika Maabili.
Kabisa. Kabisa. Nipe mic.
Okay.
Katika mujibu wa Qur'ani, Qur'ani nasema kuna malaika wawili, na kwa mujibu wa Qur'ani Waislamu wanaamini malaika wote.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani nasema malaika wawili ndio walioteremsha nini?
Uchawi.
Malaika wawili ndio walioteremsha nini?
Uchawi.
Haruta na nani? Na Maruta. Hao ambao walioteremsha uchawi walitumwa na Allah. Unafuata hivyo?
Hapana, sijaamini bado. Ngoja nirudie ile andiko.
Soma.
Kwa sababu kwanza limenichanganya mimi, sijai kusoma andiko ambalo linaonyesha uchawi umeteremshwa eti na malaika ambao ni malaika wa Allah. Kwa sababu ninapotoka hapa nasema na wala Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru Wakiwafundisha watu uchawi.
Kabisa.
Naona mpaka hapa waliokuwa wanafundisha watu uchawi ni mashetani.
Kabisa. Sikiliza.
Na yaliyoteremshwa, okay, na yaliyoteremshwa kwa malaika wawili Haruta na
Simulizi na mic Unasema ya kuwa walioteremsha uchawi ni wanani? Ni mashetani.
Naona hapa wakiwafundisha mashetani.
Hujui ya kuwa shetani ni malaika wa Allah?
Hapana.
Haufahamu ya kuwa shetani ni malaika wa Allah?
Hapana.
Nisaidie na Qur'ani 18:50 uone vile shetani ni malaika wa Allah kwa mujibu wa Qur'ani. Soma hiyo.
Mbona kwanza sijawahi kusikia, nitasoma hiyo.
Soma hiyo ili niende kwa hiyo mkataza nionyeshe watu ukweli.
Sawa. Wanasema malaika hawezi kuwa shetani kwa kuwa yeye hana tamana nini. Majini ndo wanaweza kuwa mashetani na wanadamu wanaweza kuwa mashetani, lakini si malaika.
Sasa soma sasa kitabu cha Qur'ani 18:50. Malaika kwa mujibu wa Allah, shetani ni malaika wa Allah.
18:50.
Kwa mujibu wa Qur'ani, shetani ni malaika wa Allah. Na mashetani ndio walioteremsha nini? Uchawi. Na shetani ni nani? Ni malaika wa Allah. Nisomee hiyo simulizi.
Na tulipowaambia malaika msujudieni Adamu, walimsujudia isipokuwa Ibilisi.
Tulipowaambia wanani?
Malaika msujudieni Adamu.
Tulipowaambia nani?
Malaika.
Hapo ni nani anaambia malaika?
Mungu.
Mungu anaambia malaika wamsujudie nani?
Wamsujudie Adam.
Nani alikataa kumshujudia Adam?
Okay. Isipokuwa Ibilisi.
Amri ilikuwa kuhusu wanani?
Kuhusu malaika.
Amri ilikuwa kuhusu manani?
Malaika.
Na shetani anakataa kushujudia nani?
Adam. Ni Ibilisi anakataa kusujudia Adam.
Sasa inakuwaje sasa shetani akatae kushujudia malaika ijapokuwa amri haikukuwa inamuhusu? Hii maana kama amri ilikuwa inahusu malaika, yani huyo shetani ambaye aliyekataa alikuwa miongoni mwa malaika.
Shetani ni malaika. Turudi sasa hapo, umesema ya kuwa shetani aliteremusha uchawi. Na tumeona ya kuwa shetani ni malaika wa Turudie sasa vizuri simulizi.
Allah. Okay.
Tuone sasa katika hiyo kitabu cha Al-Bakar 2:102. Inabidi tufundishe watu ukweli, na niko hapa Dar es Salaam. Kama kuna shehe yote anataka kunikutana mimi, niko hapa na ninajitangaza mimi ni mwanafunzi wa Ndacha kama Ndacha alivyosema, nikiwa hapa nawakilisha Ndacha. Nisaidie hiyo.
Na wakafuata yale waliozua mashetani kuhuzulia ufalme wa Sulemani.
Kabisa.
Na wala Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru.
Nisaidie. Mashetani walifanya aje?
Walikufuru.
Wakati walipokufuru wakaenda kufundisha, wakatumia malaika wangapi?
Wakakufuru wakifundisha watu uchawi na yaliyoteremshwa kwa malaika wawili, Haruta na Maruta.
Uchawi uliteremsha kwa malaika wangapi?
Wawili.
Uchawi uliteremsha kwa malaika wangapi?
Wawili.
Nani na nani?
Maruta na Haruta.
Nani aliyewateremshia uchawi?
Manake ni Allah.
Ni Allah ndiye aliyewateremshia uchawi. Tukisoma sasa katika hii kitabu cha Qur'ani ambao ninayo hapa, tusome hapa.
Ingawa kabla hatujaenda sana hapa sina uhakika kama hii iliyo hayo huyu uchawi umeteremshwa na Allah, ila najua umeteremshwa kwa malaika wa Haruta na Maruta.
Si malaika ni hao malaika, si ni malaika wa Allah? Na ndio walioteremsha uchawi, na Waislamu huamini malaika wote.
Ndio.
Yaani hao malaika walituma na Allah kuteremshia watu uchawi. Yaani kitabu kinachofundisha uchawi ni Qur'ani, na hakuna shehe ambaye atakaye kataa ya kuwa Qur'ani haifundishe uchawi. Hiyo hakuna. Na kama kuna shehe ambaye atakanusha hili, niko hapa Dar es Salaam, ndatoka hapa Dar es Salaam Monday, maana namaliza na hiyo kijana. Anipigie kwa simu yangu, utaweka simu yangu ili anipigie, tukutane naye tufanye muhadhara hata online. Mimi niko poa sana, niko hapa kwa kuwakilisha Ndacha, kuonesha ya kuwa malaika wawili ndio walioteremsha uchawi.
Sawa sawa.
Unavundua sasa ya kuwa hao malaika wawili waliteremsha nini?
Uchawi.
Kupitia Haruta na hao Maruta na Maruta ni malaika wa nani?
Wa Ara manake.
Yaani Allah ndiye aliyehusika kuteremsha nini?
Uchawi manake.
Tukisoma sasa katika hii kitabu cha Qur'ani 2:102 utavundua ya kuwa kitabu kinachofundisha uchawi ni Qur'ani wala si Biblia. Maana tunaona kwa Biblia kila atakayetumia uchawi sehemu yake ni katika ziwa la Tufate sasa hiyo Qur'ani.
moto.
Maajabu sana nakwambia ndugu, kama kuna Muislamu yote atakanusha, mimi niko hapa Tanzania, ndatoka hapa Tanzania Jumapili, nisikuwe nimeshatoka naanza sikia simu wanipigie nikiwa hapa waseme ya kuwa nimewakimbia. Mimi niko hapa kuonesha mashehe vile wanafundisha watu. Tusome hapa. Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
Ndio.
Wayahudi wanamwitikadi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu, Qur'ani inasema na wanani?
Wachawi wa Kiislamu.
Qur'ani inasema na wanani?
Wachawi wa Kiislamu.
Yaani Waislamu ni wanani?
Maana yake kuna wachawi wa Kiislamu.
Si wote ni wachawi kwa mujibu wa Qur'ani.
Okay.
Simulizi tuko hapa kwa kuonesha ya kuwa kitabu kinachofundisha watu uchawi ni Qur'ani wala si Biblia.
Okay.
Ndo hapa basi.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu humnasibisha Nabii Suleimani na hizo elimu zao za uchawi.
Nipe mic. Wachawi wa nani?
Wa Kiislamu.
Wachawi wa nini?
Wa Kiislamu.
Wachawi wa nini?
Wachawi ambao ni wa Kiislamu.
Yaani Waislamu wote ni wa nani?
Huwezi kusema Waislamu wote, ila kuna wachawi wa Kiislamu kwa sababu hapa amesema Ndio.
Qur'ani haijasema hivyo. Qur'ani inasema basi Na hawa wachawi, haijasema ya kuwa hawa wachawi wa Shia, hawa wachawi wa inasema tu basi na hawa wachawi wa, inatenganisha hapo.
Ndio. Kwa maana ya Kiswahili itakuwa tofauti, ni sawa na kusema madereva wa Kitanzania. Uwezo kusema sasa Watanzania wote ni madereva, ila kuna madereva wa Kitanzania. Kwa hiyo kuna wachawi wa Kiislamu.
Sasa we hiyo unataka kutetea hawa washehe, ila tukifuata Qur'ani nukta za andiko inasema basi na hawa nikupea andiko ambayo inasema wachawi ni Waislamu humu ndani ya Qur'ani.
Ipo lingine?
Nisaidie na Qur'ani 12 hapa hapa. Ndaonesha nilikuja hapa na kama Ndacha alivyosema ndamwakilisha hapa Dar es Salaam. Nisaidie na hii kitabu hapa cha Qur'ani 12:106. Tuoneshe watu ukweli. Nisomee hapa.
106.
Ehe.
Okay.
Nisomee hapa.
Inasema Ufafanuzi wake.
Ehe. Soma hapa hivi.
Inasema Kwanza nani yenyewe inasema?
hiyo utamu hiyo.
Andiko lenyewe linasema na wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa na huku wanatia ushirikina.
Wengi katika hawa wamwamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa tunaposa tafuta ufafanuzi zaidi, Qur'ani ilitaka kusema nini? Huu mchuzi piga hao hapo.
Na haya hata petu hapa tunayo, japo tunafuata Uislamu, japokuwa tunafuata Uislamu, lakini tunatia ushirikina pia.
Ehe. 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 Nisaidie na mic. Ijapokuwa tunafuata nini?
Uislamu.
Ijapokuwa tunafuata nini?
Uislamu.
Lakini tunatia nini?
Na ushirikina.
Yaani Waislamu wanaofuata Uislamu wanatia ushirikina ndani ya nini?
Maana kwenye Uislamu wanachanganya. Wanasema tunakwenda makaburini tukaiambia, "E Bwana, tumezongwa na ukinifungua nitaleta hapa pesa na kombe la halua."
Nisaidie na Qur'ani, nisaidie na mic.
Okay.
Wanani wanakwenda makaburini?
Ndio hao ambao Waislamu wanasema.
Wanani wanakwenda makaburini?
Ni hao Waislamu.
Yaani tukitafuta wachawi ambao mtu ambaye ako timamu anaweza enda makaburini kutafuta nini? Ila Qur'ani inasema wanaoenda makaburini ni wanani?
Ni Waislamu ambao anasema Uislamu lakini wanaotia ushirikina pia.
Yaani tunapata ushahidi ya kuwa wanani wanatia ushirikina.
Maana ni hao Waislamu ndio wanatia ushirikina. Ni hao Waislamu.
Yaani tunapata ushahidi kitabu kinachofundisha uchawi ni nini?
Hapa sasa kwa sababu hapa ameelezea hata kwenda makaburini ni hiyo hiyo Qur'ani. Bwana sasa tuambie kuhusiana na huo mdahalo ambao utafanyika, tuwakaribishe.
Niko hapa Tanzania na kwa ajili ya budget ambayo ninayo sitakaa hapa siku nyingi, kwa sababu najua hii video itaenda na itakapoenda mashehe watanitafuta ili waone kama watakutanana na mimi.
Ndio. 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 Ndio.
Na kama kuna shehe, kama ni Mazinge, kama ni Shafi, samani sana kwa kutaja majina, na wataja kwa heshima, maana mimi sinaga chuki na Waislamu, ni wa baba zangu katika kibinadamu na waheshimu sana.
Ndio. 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 Ndio.
Mwalimu Shafi na muheshimu, Mwalimu Mazinge na muheshimu, sijue Dokta, wanamuita Dokta nani?
Ndio. Sule.
Dokta Sule na muheshimu, ni baba zangu katika kibinadamu.
Hata yule aliyesema Biblia inafundisha uchawi anaitwa Shemuhoro.
Ndoshe Muoro, naomba nikutane na yeye tupige mada na waheshimu kibinadamu, kwa sababu ukiangalia umri wangu sana ni mababa zangu, ila sisi tunafunuliwa kwa roho ili tuwafikishie ujumbe, na waheshimu sana.
Sawa sawa.
Wakipata hii video, namba yangu wanajumlisha, mimi ni Mkongo kama vile walivyosema, ila niko hapa Tanzania, wanatia 243.
Ndio.
Hapo ndiyo tunasema kwa Kifaransa kode yetu ya nchi 243.
Ndio. Ndio.
Wanatia 9 9 1 6 3 7 7 8 3.
Ndio. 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 Okay.
Ndakaa hapa kwa siku 4, yani leo na tarehe 18 na 19.
Ndio. Ndio.
Kama watanipatia mahali ambapo ndakaa ili niwafikishie ujumbe na tukaa hapa muda mwingi, wao tu, mimi niko free.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sasa tumeshapata ushahidi wote. Mimi simuogopi shehe yeyote ule, samani, mimi simuogope shehe yeyote ule wa Kiislamu, maana mimi nimeshasoma sana kwa mwalimu wangu Ndacha na ameniambia nikabidhi Waislamu wote.
Okay. Sawa. Sawa sawa.
Anipigie tu mimi, hata unaweza wapatia hata namba zangu wanipigie, tupange muhadhara wa kimataifa, hata na tuite Ndacha. Ndacha ameshafundisha sana.
Ndio.
Ndacha ameshafundisha sana. Na Ndacha kwa kufundisha kuna watu ambao waliomsikia na ameshawapea elimu. Ndacha haiko tena mwalimu wa kusimama, ila Ndacha ni mwalimu ambaye atakaa kwa kiti aone vile mwanafunzi anaosha Waislamu wageukie Kristo.
Sawa jamani, kama umetembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.